Kuna mzee wa Kilinge, nataka nizungumze tu hasa mawili matatu ambayo yanaendelea mitandaoni, hasa kuhusiana sasa hivi limekuwa wimbi zito sana la wasanii pia na mashabiki wao wamekuwa wakizungumza haya na yale. Leo niko na mzee wa Kilinge, nataka kuzungumza, je, hili swala analizungumziaje hasa? Kuna haya na haya na kuna mvutano mkubwa hasa, inaonekana kabisa kwamba kuna mambo ambayo yameingilia Chadema wanavyosema, CCM pia. Sasa mzee wa Kilinge anatuambiaje kuhusiana na sakata hili? Mzee wa Kilinge, habari yako?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mwingi wa rehema.
Ndio.
Naona leo umekuja kivingine, umekuja kwenye masakata mengine.
Leo bwana nimekuja yani nimekuja kisakata zingine sana.
Na mimi umenikuta kivingine.
Nakuona.
Na mimi umenikuta kivingine.
Tunajua leo bwana tumekuona kabisa ushadondoshea hicho nguo wanasema
She lahuduni silia. Lete habari ndugu yangu.
Bwana, leo bwana tutaka kuzungumza bwana, kuna wimbi zito ambalo linaendelea chini kwa chini. Hasa ni la wasanii na mashabiki. Na hili swala limetupeleka mpaka linaanza kuzungumziwa kwamba kuna watu wamepewa pesa kuhamasisha mambo haya, kuna watu hivi kuhamasisha mambo ya chama pia yameingilia. Hili swala unalizungumziaje mzee wa Kilinge?
Kwanza hili jambo mimi nimeliangalia toka kipindi ambao ilipotokea masakata haya mengi, toka kipindi cha uchaguzi, nchi yetu toka ilivyoingia kwenye wimbi zito kidogo la mtihani ule mpaka inafika hapa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na tunapumua, maana tunaojiana namna hii ni jambo la kumshukuru Allah.
Ndio.
Maana sio vizuri kuombea mambo mabaya. Lakini kwa hayo mambo nimeyapitia mbalimbali kwenye mitandao na wadau mbalimbali, watu wakiwataki wasanii na wasanii nao wakijibu.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna kujibu, yani kuna kukuataki afu baadaye ukanyamaza kimya, alafu kuna kukuataki afu baadaye ukajibu, lakini je, unajibu jibu aina gani? Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Mimi nataka niwaambie jambo moja wadau, mkubwa anayejitambua akikosea kuchutama. Akikosea ni kuchutama. Unajua ukirudi katika upande wa wasanii, kusema ukweli, wasanii wametukosea, na nikiwepo na mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ninapenda mziki licha kupenda mpira na ninapenda burudani nyingine.
Ndio. Ndio.
Wametukosea kwa kiasi kikubwa. Kwanza wametuvunjia hadhi na wametuvunjia heshima na adabu.
Ndio. Ndio.
Nimeona wasanii wa Tanzania hawana heshima na wapenzi wao wa mziki wanayependa.
Ndio.
Hawana adabu kwa wale ambao wanawasapoti. Kiburi kimewajaa wasanii wa Tanzania. Jeuri imewajaa, maneno ya jeuri ya Tagebei yamewajaa. Kwa sababu nikija kulijibia kidogo kabla bado sakata hajaendelea, nikija kulijibia la Diamond alivyokajibu kusema kwamba, alivyokasema anatoka kwenye kampeni, akasema fanyeni kazi, acheni kulalamika, acheni kulialia. Umeelewa vizuri? Fanyeni kazi. Umeelewa? Unajua yale maneno aliongea, sasa sielewi kuongea kwa sababu ya kipato, aliongea kwa sababu ya jeuri, au aliamua kuongea tu hapa azidi kupata kutrendi, yani viewers.
Nikukumbushe kwanza, alizungumza kwa sababu wananchi wanalalamikia serikali, wanalalamikia uongozi kwamba kila uongozi unakuja mnalaumu, kila hii akija Magufuli mmelaumu. Sasa fanyeni kazi, acheni malalamiko.
Ewa, sasa tunarudi kwenye pointi. Kwanza raia kulaumu uongozi. Umeelewa? Raia mwananchi wa Tanzania na raia halali wa Tanzania akilaumu uongozi, wewe muache.
Tanzania ni haki.
Ni haki yake ya msingi ya kikatiba.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ni haki yake ya msingi ya kikatiba. Kwa sababu kila anaenda kukaa pale juu hakai bila kupitisha hawa raia, bila wananchi wenyewe kumfanyaje?
Ndio.
Kumchagua.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Maana yake. Na alafu vile vile mimi nataka nijibu raia au mwananchi anapolalamika, sio kwamba anajua eti anasema kwamba rais atampelekea pesa wapi? Nyumbani kwake. Au mbunge atampelekea pesa wapi? Nyumbani kwake. Aidha diwani atampelekea pesa wapi? Nyumbani kwake. Neno hilo halipo duniani kote, halipo.
Ndio.
Sawa? Sio kwamba eti atatoka rais fulani atasema sasa sikilizeni, njoeni mchukue pesa kila mwisho wa mwezi. Umeelewa? Hakuna.
Au nitanunulieni viroba vya unga, hakuna. Raia wanapolalamika wanalalamika kwa misingi yao wanayoiona wafanyiwe kitu gani. Kwa mfano, unaweza kulalamika kusema kwamba bwana tunahitaji huduma za hospitalini ziboreshwe. Unaweza kulalamika kwamba bwana tunaona huduma za barabara mpaka sasa hivi haziboreshwi. Bwana sababu umeme unakatika kila muda kwa sababu ipi? Sijui unaelewa vizuri. Unaulizwa zile huduma zinemfikia mtu mwananchi.
Mwananchi.
Sijui unaelewa vizuri. Maji mpaka sasa hivi yanakatika katika, hatuna mabomba ya msingi ya kusema kwamba haya ni mabomba ambayo yanasambazwa serikali watu wapate nini? Maji. Sawa? Maana yake sawa. Vile pale raia wa kawaida ndio vitu vyake vya kulalamika kuona huduma inapokuwepo chini na kuboresha miundombinu.
Ndio.
Wewe leo raia au mwananchi wa kawaida ukiwa na shilingi 10,000 itakuwa na thamani. Sijui unaelewa vizuri, itakuwa na thamani. Lakini raia analalamika au mwananchi analalamika kutokana anaweza kapata laki lakini isiwe na thamani ile laki. Inakuwa na thamani kipindi ambao unatafuta, lakini ukishaipata thamani yake ni ndogo kutokana kuna miundombinu na gharimu yeye ambayo kama ingekuwa kaboroshewa wameiboresha sawa sawa, matumizi yake kwa hii laki ingekuwa sawa sawa, yani angekuwa na balance.
Ndio.
Sawa? Kwa maana hata Diamond alipokasema fanyeni kazi, watu kazi wanafanya. Leo yeye anakuwa tajiri kupitia kwa hawa watu wa hali ya chini. Wasanii wanakuwa na fedha leo, wanakuwa majeuri na ufezuli kutokana na watu wa hali ya chini, sio matajiri wenzao. Kwa sababu mtu wa hali ya chini ndo anayesapoti mziki 111%. Maskini wa kawaida, fukara wa kawaida ananunua bando la 500 anaweka kwa ajili aiangalie nyimbo ya Diamond au Alikiba au Rayvanny au Konde Boy. Umeelewa vizuri? Maskini wa kawaida yuko tayari aweke bando la buku la 2000. Umeelewa vizuri? Na kipato chake ikiwa anapata shilingi 7,000 kwa siku au 5,000 au 10,000. Umeelewa vizuri? Lakini anafanya jitihada isimkose ile nyimbo ya Alikiba mpya kuiangalia kwenye YouTube. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake zile fedha zile unazoona wewe Diamond na wasanii wenzako na wengine wote, umeelewa? Kuleta ujeuri kwamba watu wanalazimisha wafanye kazi, watu walio chini ndio wanaolipeni nyinyi, ndio wanaowalipa wasanii.
Ndio.
Yaani watu walio chini ndio wanaowalipa wasanii. Ili alipingiki. Ukiingia kwenye YouTube kuangalia unaliwa fedha, ukiingia kwenye TikTok kuangalia nyimbo yake unaliwa fedha, ukiingia kwenye sijui X sijui kitu gani sijui unaliwa fedha, ukiingia sijui wapi kwenye Instagram unaliwa fedha, na humu huwezi kuangalia kama hakuna fedha. Umeelewa? Ina maana unaangalia kwa sababu wewe wao ni wasanii wako na unawapenda. Unasema sikubali kuna ngoma mpya imetoka. Na watu wanaambiana kuna ngoma mpya mwanangu umesikia hiyo? Asijasikia. Ah, weka bando isikie yote.
Sasa hapo hapo tumesikia na umejibu baada ya kauli ya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi issue inayokwenda ni kwamba wasanii wamejibu kutokujua makosa yao ni yapi, kwenda kufanya kampeni au ni kutokusapoti au kutokuzungumza chochote kuhusu hali iliyotokea Oktoba 29, au kosa lao ni nini hasa mpaka sasa hivi mashabiki wanawatomu wenyewe, kosa lao ni nini? Wanaombaje msamaha kwa mashabiki? Kosa lao ni nini? Ni kusimama kwenda kwenye kampeni au la?
Waangalie wasanii wenzao nje ya nchi. Kwanza kitu chochote iga kidogo. Angalia wasanii wenzao inapotokea majambo kama haya. Wana support vipi katika upande wa raia na analaumu vipi katika upande wa serikali, au kama kuna kosa upande wa raia wanalisema vipi, wanadili na nani kwa wakati gani. Unajua kampeni hakuna anayekataza mtu asiende kupiga kampeni, na hakuna mwanadamu ambao anakosa kuwa na chama. Lazima wote lazima kuna chama chake. Hata wewe ulipo hapo, hata mimi kuna chama changu ninachokipenda. Umeelewa? Hiyo haikataliki. Lakini panapokuja kitu cha kijamii, umeelewa? Kitu cha kijamii cha msingi, raia wako ambayo leo wakitetereka au wakifa, wewe mziki ina maana hakuna.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wakifa mashabiki wako, mziki wewe atakusupport nani? Hakuna. Maana yake angalia katika mambo yaliyotokea na kosa liko wapi. Wewe usiwalaumu kwanza, hebu pima kwanza. Yaani kuna kitu wewe mwenyewe mwanadamu umeumbwa kutafakari na kutafakuri. Umeelewa na kufikiria. Lazima upime. Lazima uangalie.
Usibalance, iwezekani wasanii wote wa upande mmoja. Sijui unaelewa vizuri? Ili jambo lilivyotokea hakuna msanii hata mmoja aliowatetea raia au wananchi.
Ndio.
Hayupo. Sijui unaelewa vizuri?
Sahihi.
Hakuna aliyowatetea wananchi au raia katika wasanii hawa. Hayupo. Kwa upande wao tu, angalau kwa kipindi kigumu, au kwa kuwapa pole kwa kipindi ambacho kilichopitia, nchi iliyopitia majanga, kuwapa pole. Izidi pungui, wanawageuzia vibano, nani, maneno ya nini? Ya ujeuri. Leo tunaona Nigeria huko, tunaona ikitokea majanga wanatoka wasanii wakubwa, wanakuwa pamoja na raia, wanaimba nyimbo, wanatunga nyimbo ya kuwasapoti, ya kuwa pamoja na raia. Umeelewa vizuri? Siku zote msanii wake ni mwananchi.
Ndio.
Siku zote msanii wake mwananchi. Msanii wake ni raia. Msanii sio wake serikali.
Kuna swala la kisiasa linatokea linaendelea kabisa, nasema kwamba kuhusu hili swala linaloendelea la mashabiki kugomea nyimbo za wasanii wetu, kwamba kuna mkono ambao uko chini kwa chini ambao umepita hasa katika chama cha upande wa pili, kwamba kinasababisha au kimetoa fedha kwa kublock, maana siwezi kuzungumza chama gani, lakini hayo yanaendelea kwamba hao wanaosimama kuzungumza ni kwamba wana maslahi na chama fulani ambao kusababisha kusimama na kupinga mziki huu. Hii kuna ukweli gani katika hili?
Mimi naona hakuna ukweli. Kwa sababu yeye Diamond wao wamesema, mimi nataja kabisa. Wao wamesema tufanye kazi. Na mimi ninawaambia kila mtu a play part yake na wao wafanye kazi zao. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tusiingiliane, hakuna swala la kusema eti chama hiki kimetoa fedha kusupport jambo fulani, neno hilo hakuna. Kama neno ushahidi watupe ushahidi. Umeelewa vizuri? Watupe ushahidi. Wao maneno yao waliosema, sisi raia tumewapokea na wananchi tumewapokea maneno yao. Umeelewa?
Ndio.
Kwamba kila mtu afanye kazi. Na sisi tunawaambia wasanii kila mtu afanye kazi. Umeelewa? Wao kama wanaenda kutumbuiza, wataenda kutumbuizia ukuta, sio sisi. Sisi tutakuwa busy na kazi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi mimi ninawaambia wapenzi wa muziki tuwe busy na kazi. Wakienda kina Alikiba, kina Harmonize, kina Diamond, kina Rayvanny, wana nani kwenda eti tuko Billicanas, kuna tamasha la muziki, tusiende. Tuwe busy na kazi.
Hamza Kiligi.
So wametuambia tuwe busy na kazi. Wao wanatangaza kiingilio, nani anaenda kuingia? Na wakati sisi hatuna, wametuambia tuwe busy na kazi.
Tufanye kazi.
Wao tufanye kazi na sisi tutafanya kazi. Wakiweka kiingilio buku 3000, 2000, tusiende raia wananchi kwenda kwa support ya wasanii. Hawa wasanii wamelianzisha wenyewe, walilizime wenyewe.